Anapotoka majeraha akirudi katika zile mechi mbili tatu huwa anaingizwa dakika labda 30 mpira kuisha, atacheza dakika 30 kabla mpira kwa nani katikati anatolewa.
Ndio.
Mara nyingi hata Mbwana Samatta tumeona alivyokwenda Genk, alikuwa anacheza dakika 10 na alikuwa akicheza dakika 10 anatolewa. Huyo ndio Mbwana Samatta. Kwa hiyo mchezaji anayepata majeraha anaporudi arudi kwa spidi ile ile mpaka mechi mbili tatu, ndio kidogo atakuwa na gain kidogo kidogo na taratibu taratibu. Kwa hiyo Mzize ameshapona kabisa na anafanya mazoezi, ila kwamba sisi katika ligi yetu tunasema kwamba tunaweza kumaliza kabla Mzize. Yaani sisi ndio kama watu wa vile wa manispaa, tunakupa likizo, unapumzika na kazi zinaendelea. Yanga inakupumzisha na watu wanapata ushindi. Mzize ili aje kuwa fiti kabisa lazima apumzike, ili akirudi anarudi kwa moto, kwa spidi. Kwa hiyo tusubiriane mwakani, Mzize atakuja kutuonesha tena vitu vingine.
Sasa
Mume Yanga wamesikia milio huko, wanalalamika, wanasema mmebebwa leo.
Kuna mtu asiyependa kubebwa hapa? Mgongo mtamu brother. Kuna mtu asiyependa kubebwa? Wewe upende kubebwa, wewe upende mgongo. Sisi wacha tubebwe na tunapenda migongo kweli kweli. Waambie kwamba Yanga wanapenda kubebwa kweli kweli. Tena mtuimbie kwenye baikoko kwa Yanga wanapenda kubebwa na tutabebwa kweli kweli.
Kwa hiyo naona kubali leo mmebebwa.
Goli tatu umebebwa. Hao wanaosema hivyo wakina nani? Kwa sababu wote tulicheza na wao wakacheza.
Penalty.
Wao wametuona saa ngapi? Ndio maana tulikuwa tunaangalia mpira wa Simba na Yanga. Nikawaambia mpira wa Simba kuangalia jelo, mpira wa Yanga kuangalia 20,000. Na kuna watu waliingia 20,000 kuiangalia Yanga Afrika. Kule tuliona leo Alhamisi Futui tumeiona. Na bahati yao wamecheza Futui tumeiona, lakini mpira wenyewe tumeuona hapa. Niliwaambia nyinyi waandishi wote kwamba Yanga akifungwa na Azam mtatembea na chupi. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa mimi leo nitatembea na chupi tena?
Ndio maana nilivyokuja nikakuuliza. Umebakisha game mbili, JKT Tanzania na TRA.
Mama.
Kwa nini mama?
Mama.
Je, hizo game una uhakika?
Alafu yeye kabakisha nani? Yeye kabakisha nani? Taja za Simba.
Singida na KMC.
KMC Simba anashinda 8.
Ndio.
Haya. Singida anafungwa goli moja na Simba anafungwa goli moja na Singida.
Acha masiara.
Singida Simba anamfunga KMC 8-0.
Ehe.
Alafu Singida anamfunga Simba goli 1-0.
Toa ahadi na leo.
Simba hii yenye Ribasege.
Hii baba yenye Masai kwamba sisi tunachukua kombe.
Toa ahadi na leo. Toa ahadi na leo. Kama Simba akifungwa.
Nilisema kwamba Yanga ni NBC, Simba CRDB.
Ndio.
Sisi tunachukua ubingwa wa NBC, Simba anachukua nani, Azam anachukua CRDB, afu wao wakahangaika na muungano wao. Ndio nimesema hivyo, natoa ahadi hivi. Nilisema kwamba Yanga akifungwa leo nitatembea na chupi hapa hadi Mbagala.
Ndio.
Sitembei tena na chupi.
Ahadi imefutika.
Sitembei tena na chupi hadi shafutika. Ilo baki mimi nachukua ubingwa. Tumemwomba bosi wetu GSM atupe ngamia, tunaamua kula nyama ya ngamia.
Ndio.
Sio tu anakula Ally Kamwe katika harusi yake.
Ndio.
Na sisi Yanga tunataka tule ngamia. Msimu uliopita tulikula nyama ya ngamia, lakini sasa hivi kumbe ngamia mtamu sana. Na mimi sina uwezo wa kula ngamia kumchinja nyumbani.
Mume Yanga.
Akichinja GSM na kula jamani, eh?
Tulishuhudia kwenye mchezo uliopita Bacca aliweza kuchoma, lakini siku ya leo ameweza kufunga goli.
Ally Kamwe alisema hivi kwamba Bacca hawezi kuomba msamaha, ila ataomba msamaha kwa vitendo hapo Guantanamo. Na kweli tumeona leo ameomba msamaha kwa Guantanamo kwa vitendo, si ndio?
Ndio.
Guantanamo leo imembariki mheshimiwa na nyumbani pale kafunga, sasa hivi anaenda kula viazi nyumbani kwake urojo.
Ndio. Ndio.
Umeona? Afu Bacca unajua leo arudi Dar es Salaam. Bacca leo arudi Dar es Salaam.
Ndio.
Nani kazima taa huyo? Sio wenyewe weusi, mnataka tuonekane weusi sana vipi? Washa taa bwana. Wewe unaona hichi kitu chungu, alafu tena unazima.
After azidi kukizima.
Yaani mimi giza, alafu tena unaniwekea giza tena. Mimi mweupe kwani? Washa taa. Haya, mnaniona kidogo huko eh?
Wanakuona, wanakuona.
Bacca washa taa na majungu huyu, washa taa.
Ana majungu.
Bacca leo anaenda kula urojo Forodhani.
Ndio. Ndio.
Arudi leo utasikia Bacca Bacca. Lakini ana mke ujue.
Ndio.
Lakini leo watu ile Bacca usiniumizie, wale wa zamani wale Bacca usiniumizie, usiniumizie, leo wapo pale Forodhani.
Hivi ikitokea umenyanyua ubingwa mara ya 5 mfululizo, hiyo furaha itakuwa ni furaha aina gani? Kwa sababu itakuwa ndio kwa mara ya kwanza.
Ikitokea nabeba ubingwa mara 5 mfululizo na kwenda pale Posta pale kwenye lile sanamu la Jasmine lile, na mimi naenda kuganda hivi
Ndio. Ndio. Kama sanamu.
masaa mawili kama sanamu.
Kama sanamu.
Yaani hiyo furaha hiyo naambia, naiambia nchi yangu, naenda kukaa na Jasmine lile sanamu la Posta, na mimi nakaa hivi nashika mtutu masaa mawili kama kamanda.
Ndio. Kama kamanda.
Sasa sisi ni makamanda. Yanga ina furaha bwana, Yanga ina raha. Naambia watu wote jamani, mlooa, kama una mke mmoja haina haja kuongeza mke wa pili, ipende Yanga.
Ndio.
Na wewe usiooa, kama unataka kuoa acha kuoa, ipende Yanga. Na wewe usiolewa acha kutafuta mume, mume wako awe Yanga.
Kwa hiyo Yanga ndo furaha kila kitu kwenye maisha yako.
Yanga ndio furaha kila kitu, kila kitu Yanga ndio furaha.
Kila kitu. Unajua watu wote wanazaliwa kuwa ni Yanga.
Ndio.
Sema hizi pombe kali hizi, wanawake wazee nini, vurugu vurugu za hapa na pale zinamfanya mtu awe Simba.
Zinawabadilisha. Ndio.
Sasa wewe angalia timu haijagombana na mtu na rangi nyekundu. Hiyo timu ya kuipenda.
Hapana.
Simshauri mwanangu awe Simba.
Mwamnyeto amesemwa sana na mpaka muda mwingine alisusa, lakini naona performance yake haijabadilika, amerudi tena amekaa vizuri, leo amecheza vizuri.
Yule Nondo. Watu wa Tanga kuna watu na majina ya Nondo, Mwamnyeto, kuna mtu anaitwa Ramadhani Chuma, yani vitu vinagonga vinalia ngengenge Nondo.
Watu kazi.
Tanga kuna Nondo, kuna Mwakinyo. Wote mashababi nakwambia, watu kazi kweli kweli.
Watu kazi.
Na kuna upande wa pili wale burudani Baikoko. Hiyo ndo Tanga kunani?
Diarra ametoa michomo mingi leo ikiwemo kombola la kijana wenu ambaye mmemkuza kwa ugali na sukari.
Clean sheet ya ngapi? Huo ndo kipa bora Afrika. Huo ndo kipa bora Afrika.
Ndio.
Tunaona michomo na michomo, Azam anataka kupiga michomo kweli kweli, anapiga lakini inaokolewa. Sio mechi za kupanga panga hizi. Azam anapiga mashuti, Djigui Diarra anaokoa. Djigui Diarra tutamuomba msamaha kila anachotufanya sisi.
Kweli.
Hata tupige masingi tunamwambia wewe ndio tumekupiga, tunakuomba msamaha wewe. Sisi hapa Diarra hata akitukosea, sikatukosea sisi, tunamuomba msamaha yeye.
Ndio. Yaani nyinyi ndio mnaonekana nyinyi mmekosea.
Yaani Diarra nipite mimi pale Jangwani nikanilenga na manati pa pa ya kichwa. Namwambia Diarra samahani, mimi ndo nimekupiga. Diarra tusamee. Sisi hapa. Sisi tumepata shida na magolikipa wewe, unamjua Kindoki wewe?
Nakumbuka.
Inapigwa hapa na Morogoro goli. Sasa sisi tunataka mambo hayo.
Hapana.
Huyu nani?
Diarra.
Djigui, hebu taja kwanza Kifaransa.
Djigui.
Diarra, Djigui Diarra. Sisi baba tutakuomba msamaha mpaka tutamaliza dunia hii. Na engineer tunakuomba usiwasikilize watu. Usajili tunao sisi na aondoki mtu. Dube yupo, Depu yupo. Tunamwambia usipoteze hela. Depu anawafunga hawa, Dube anawafunga. Unataka kuleta kiumbe gani sasa? Kama Dube anawafunga kila timu anaifunga, unataka kiumbe gani awepo Yanga? Dube aondoki, Depu aondoki, Djigui Diarra aondoki. Na tunamuongeza Mzize na Jobu na Aziz Ki, tumemaliza mchezo.
Lakini Depu anaonekana kama ni mtu ambaye soko.